Tanzania Fikira Yakinifu ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Mbowe aeleza aliko Dr. Slaa, asema amefanya naye mazungumzo ya kina, mgombea urais kuteuliwa leo. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amefichua mahali aliko katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa. Akizungumza na wajumbe wa baraza kuu la chama hicho lililokutana mjini Dar es Salaam jana, Mbowe alisema umefanya mazungumzo ya kina na Dr. Slaa kuhusu uvumi unaoenezwa kuwa amejiuzuru wadhifa wake. Pamoja na kusema hayo, amezungumza naye Mbowe hakuweka wazi wapi alipo Dr. Slaa. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inasema mabao ya mkono yaitikisa CCM, Busega, Zanzibar, Rufiji hali si shwari, kura za maoni za porwa, Ndugulile ambwaga mtoto wa kigogo, viongozi wa haha. Hali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM si shwari, huku rafu na mabao ya mkono yakitawala katika mchakato wa kura za maoni. Kutokana na hali hiyo, vurugu zimetawala katika maeneo mbalimbali, ikiwemo viongozi na makada wa chama hicho kupigana hadharani. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema Nape abeza kuondoka Edward Lowassa. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye amepuuza kuondoka kwa aliyekuwa kada wa chama hicho Edward Lowassa na kusema bado watashinda uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema Mgana Msindai kutua Chadema leo. Mwenyekiti wa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mgana Msindai leo anatarajiwa kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni habari zilizopewa katika kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Mbowe afunguka aliko Dr. Slaa. Lakini pia kuna habari inasema vita ya kura CCM. Kikao cha kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Busega mkoani Simiyu kimevunjika baada ya kuzuka vurugu kubwa mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Paulo Msindakaya na katibu wa CCM mkoa huo Hilda Kapaya. Kikao hicho kilichojumuisha watiania 7 wa ubunge kati ya 8 kati ya jimbo la Busega baada ya mmoja wao alitetea nafasi hiyo Dr. Titus Kamani kudaiwa kufanya sherehe kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya kura za maoni zilizopigwa ndani ya chama hicho. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inayosema Mzee Kisumo afariki dunia. Muasisi wa Chama cha Mapinduzi Peter Kisumo amefariki dunia. Mzee Kisumo alifariki dunia jana saa 1:25 jioni katika taasisi ya moyo ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ni gazeti la Nipashe ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema wapiga kura milioni 2.6 waandikishwa BVR da. Wakati leo ni siku ya mwisho ya kuandikisha wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa biometric voters registration jijini Dar es Salaam. Watu zaidi ya milioni 2 tayari wameandikishwa katika daftari hilo mkoani Dar es Salaam. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema mgombea urais Jahazi Asilia aahidi makubwa. Chama cha Jahazi Asilia kimeeleza kuwa kitatumia rasilimali ya bahari kama chanzo mbadala katika kukuza uchumi wa Zanzibar na watu wake iwapo kitapewa ridhaa na wananchi wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema Rungwe achukua fomu za kuwania urais. Mgombea urais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma Hashim Rungwe jana alichukua fomu ya kuomba kugombea urais katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Ni kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Mbowe afichua kilichomsibu Slaa. Juma Duni Haji atajwa mgombea mwenza wa Lowassa. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema polisi waandaa bao la mkono. Gazeti la Tanzania Daima ni kusomea ukurasa wa pili ambao kuna habari inayosema Mbowe afichua kilichomsibu Slaa. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametoboa kilichomsibu katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa ambaye kwa takribani wiki moja sasa hajasikia kwenye anga za siasa nchini na kuibua mjadala mzito. Ukurasa wa tano kuna habari inasema mwalimu matatani kwa ushirikina. Mwalimu wa shule ya msingi Goba Kunguru Adela Sangu anadaiwa kumtesa kwa ushirikina mwanafunzi anayesoma darasa la 7 shuleni hapo Wakiwa katika maandamano kutoka maeneo mbalimbali ya kata ya Goba jana asubuhi, baadhi ya wazazi wenye watoto shuleni hapo walimfuata mwalimu mkuu wa shule hiyo wakimuomba wamfute kazi Mwalimu Msangu. Ni kurasa za ndani gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru lenyewe limeanza na habari inayosema Lipumba aachia ngazi, mgogoro mzito watikisa,maalim acharuka, chanzo Lowassa duni na usanii wa Ukawa. Mbowe yasema nimekwama kumshawishi Dr. Slaa, Masha wachana Lowassa na vigogo Ukawa, viongozi wa dini wawaonya kwa kauli zao. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 3.